Kwenye jambo muhimu la mwanadamu katika maisha ndo lile ambalo Snura kwa siku ya leo ameweza kulifanikisha, na sio jingine bali ni kufunga ndoa kwa yule ambaye amemchagua kuwa kuanzia naye maisha na kuanza naye safari hii ya ndoa kwa mwanadamu. Snura, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Za kupendeza.
Nzuri.
Okay, by the way umependeza sana, lakini pia labda kwa uchache ungetuelezea furaha yako kwa siku hii ya leo ambayo ni kitu kikubwa katika maisha yako.
Furaha yangu hata siwezi kuielezea, ila tu niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa hili ambalo leo hii limefanyika, ni kubwa sana kwenye maisha yangu, na nilikuwa natamani pia kufikia haya ambayo nimefikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nina furaha kubwa sana. Naomba Mwenyezi Mungu anitunzie ndoa yangu, nikawe mwanamke mwema, niwe mke bora, niwe msikivu, tuwe na masikilizano, tuzidishe upendo, tuishi, kifo ndio kije kututenganisha mimi na mume wangu. Mwenyezi Mungu atujalie kwa hilo.
Labda kuna mtu anaangalia faster, anaona tu Snura ameolewa rasmi, mume wako ni nani? Sasa mweke wazi.
Minhal Azad Nirmal.
Sawa, Minhal, Minu wengi kama ambavyo tumemfahamu. Sawa, labda tukirudi nyuma kidogo kabla ya kuingia kwenye ndoa, ni muda gani mmekuwa mpo katika mahusiano mpaka sasa mkaamua yes, wacha tuingie katika ndoa, na wapi mlikutana na ilikuwaje? Turudi story kidogo nyuma.
Sasa hivi ni kama miaka 5 inaenda, na tulikutana katika mazingira ya kawaida sana, ilikuwa ni mazingira ya kazi. Alinitafuta kuniambia kwamba ana wimbo amenitengenezea, kama ambavyo watu wanafahamu mimi ni mwanamuziki. Basi ilikuwa kama niko busy busy hivi, lakini kuna siku nikasema acha nikutane naye, nimsikilize, niusikie wimbo. Nikakutana naye, nikamsikiliza, nikasikiliza wimbo, nikaupenda. Tukajadili sana mambo mengi kuhusiana na kazi zetu hizi za sanaa, kuhusiana na hata huo wimbo. Lakini tukajikuta tumeingia pia kwenye story hata za maisha yetu binafsi. Tulichukua muda mrefu sana. Siku ya kwanza tu tulikutana, lakini ikawa kama watu ambao labda tumefahamiana kwa muda mrefu. Tukajikuta tumekaa kwa muda mrefu sana mpaka ikafika kama alfajiri hivi. Ndio yeye akaenda kwao na mimi nikarudi nyumbani. Ukaribu wetu ukaanzia hapo, kesho yake tukakutana tena. Kwa hiyo ule ukaribu kesho yake tena tulivyokutana ukaanza kuonyesha kitu cha tofauti. Mioyo ikaanza kuongea. Basi mdogo mdogo tukajikuta tumeingia kwenye mahusiano, na baada ya mwaka mmoja tukajikuta tunaishi tena wote pamoja mpaka ambapo Mwenyezi Mungu ameweza kututimizia hili.
Baada ya miaka 5 kuishi pamoja, nini ambacho mlikiona ama nani alimsukuma mwenzio mkasema yes, sasa kwa nini tusifunge ndoa na tukawa mke na mume?
Siku zote kwenye ndoa muoaji ni mwanaume. Na yeye mwenyewe alisema anataka kuoa. Alikuwa anazungumza muda mrefu tu, ana nia ya kufanya hilo jambo. Na mpaka ilivyoingia mwaka huu anazungumzia tena hilo jambo. Kwa sababu nirudi nyuma kidogo, kabla ya huu mwaka kuingia, Mwenyezi Mungu alitujalia tukapata mtoto. Tulipopata mtoto wakati mjamzito akasema, da, ilitakiwa nioe kwanza, lakini ndio imeshatokea, hakuna namna na siwezi kuoa sasa hivi kwa sababu ni mjamzito. Inabidi niache mpaka utakapojifungua ndio niweze kutimiza hilo. Na kweli nilivyojifungua tumemlealea kidogo mtoto mpaka sasa mtoto ana miezi kama 7 na jambo letu ndo limefanyika.
Sawa. Na ni kweli kwenye ndoa watu, kwenye mtoto watu wengi hawajui, na naamini kuna wengine sasa hivi mwapa exclusive kama mna mtoto na Minu. Labda kwa nini ilikuwa ni siri na watu kutokufahamu kwamba mna mtoto na mpaka leo kama ukiweka wazi?
Kiukweli kwanza mimi huwa sipendagi sana mambo yangu binafsi kuyaweka hadharani. Napenda sana kuweka hadharani kazi zangu kwa sababu ndo kitu ambacho kinanitambulisha kwa jamii na mashabiki zangu ndo kitu ambacho wanahitaji pia kupata burudani. Lakini maisha yangu binafsi sipendi sana kuyaanika. Kwa hiyo sikuweza kuonyesha kama nilikuwa mjamzito, na hata nilipojifungua sijawahi kumposti mtoto wangu, sijawahi kuposti mimi ni mjamzito, kwa sababu ni mambo yangu binafsi ya kifamilia. Kwa hiyo sio lazima sana kwamba niyaweke hadharani. Sikujisikia kuweka hadharani. Na nilikuwa nimepanga mtoto wangu labda akifika hata mwaka, siku ya birthday yake labda ndo ningeweza kuongea na kumposti. Ila kutokana na hili ambalo limetokea hapa katikati, siwezi kusema nitamficha tena mtoto wangu. Kama unavyojua kwenye harusi kuna watu wengi, wengi wanamuona, huwezi kusema mficheni mficheni ndani. Lazima wote tusherekee, tuwe na raha, tuwe na furaha kwa uhuru, tusijibane. Kwa hiyo ndio maana hata watu wameweza kujua sasa hivi kama na mtoto.
Mtoto wako ni wa kike au wa kiume na jina lake ni nani?
Mtoto wangu ni wa kiume, anaitwa Manhal. Baba yake ni Minhal, yeye ni Manhal. Wamepishana herufi moja tu ya kati hapo, I na A. Kwa hiyo anaitwa Manhal Minhal. Manhal Minhal Azad Nirmal Ramnat.
Hapo ndio umemtaja mtoto jina la baba, la babu.
Babu na kuendelea yani huko ehe, lina urefu wake ya.
Lote kwa urefu linakuwaje?
Manhal Minhal Azad Nirmal Ramnat Gujar Siang Singh.
Ni kabila gani? Kwa sababu
Babake ni Singa Singa. Ni Wahindi. Yeah.
na Snura naye ni kabila gani?
Mimi babangu ni Mchaga, mamangu ni Mzaramo.
Sawa. Okay, Snura, utokea umekuwa na Minu, umekuwa hakuna skendo wala maneno yote kuhusiana labda Snura anatoka na mtu fulani, Snura anatoka na mtu fulani. Labda ni kitu gani special umekikuta kwa Minu, ama ulikuwa unatumia njia gani kuweza kuepusha hizi skendo?
Mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu, wakati tunaanza mahusiano kwanza sikudhani kama nitaweza kuwa na Minhal mpaka kufika hatua hii. Kutokana labda na muonekano wake vile kijana, unaona kama hayuko serious hivi, ila mimi mwenyewe alinikuta nikiwa niko kwenye maumivu sana ya mahusiano. Kwa hiyo nikajikuta kama niliona kama ni mtu ambaye ananisaidia, lakini sikuchukulia kwamba anaweza akawa ni mtu wangu mpaka kufika hapa leo. Sikuhisi kama anaweza akawa yuko serious. Lakini hata yeye kwa upande wake alikuwa ananichukulia kama Snura vile chura, majanga, yale mambo ya mziki na nini. Sasa baada ya sisi wawili kukaa pamoja, ndio kila mmoja alimjua mwenzie tabia yake kwamba kumbe huu muonekano na tabia yake halisi ni vitu viwili tofauti. Mimi niliweza kumuona Minhal yuko tofauti sana sana sana. Ana utofauti mkubwa na watu ambao wanamuona kwenye mitandao. Kwa nilivutiwa zaidi na niliona kabisa kwamba ndo mwanamume wa ndoto yangu ambaye namuhitaji, kwa sababu kwenye maisha yangu nilikuwa natamani kupata mwanaume ambaye ataniongoza kwenye njia iliyonyooka. Hata kama nitakuwa na mapungufu yangu, lakini nimpate yule kwamba umetoka kichwa wazi, funika kichwa, nguo hiyo fupi, Nisipate yule mwanaume ambaye wa machurachura, wa majanga, basi hata nikitembea uchi yeye kwake raha, nilewe mapombe, nilikuwa sihitaji yawe mume mwanaume wa hivyo. Kwa hiyo nilivyokaa na Minhal nikaona mbona huyu kama ni yule mwanaume ambaye nilikuwa namuhitaji, kwa sababu alianza kunibadilisha kidogo kidogo. Ukiweka kichwa wazi si anakuambia hujapendeza. Ukifunga ushunga anakuambia umependeza, yani hapo ndo uko vizuri, mimi napenda ukiwa hivyo. Sasa unajua mtu ambaye unampenda ni rahisi sana kukubadilisha. Basi nikaanza kubadilika vitu kidogo kidogo, kidogo kidogo. Nikiangalia pia hadi kwa watoto, ana upendo sana kwa sababu amenikuta na watoto wawili. Ana upendo na watoto, anawalea watoto katika misingi ya dini. Yaani mimi mwenyewe nikawa navutiwa kabisa, naona huyu ananifaa. Na yeye kwa upande wake akaja kuona kwamba kumbe huyu yale majanga machura ni kule kule kwenye stage tu. Nikishatoka kule mimi nakuwa ni mtu mwingine, ni mwanamke mwenye stara zangu, mwenye kujiheshimu, mwenye yani anaona kabisa kwamba huyu mwanamke ananifaa, tunaendana yani. Na ndo kitu ambacho kimepelekea mimi na yeye tukawa kwa muda mrefu, kwa sababu tumekuwa tukiishi kama marafiki. Mimi Minhal amekuwa ni rafiki yangu, mara nyingi tuko pamoja, yani mara nyingi sana tuko pamoja. Na tuliweza hata kutosikiliza maneno ya watu, kwa sababu mahusiano yetu mwanzoni yalikuwa na maneno mengi sana. Lakini tukijiangalia sisi wenyewe, ukiangalia na maneno yanayosemekana unaona kuna utofauti. Mtu atasema Minhal hivi na hivi, mimi ndo niko naye naona mbona yuko hivyo. Mtu atasema Snura hivi na hivi, akiangalia mbona siko hivyo. Yani kwa hiyo ndo kitu ambacho kimepelekea tumekuwa pamoja.
Okay, sawa, tumalizie kwa upande wake ni ndoa ngapi na kwako ni ndoa ngapi?
Hilo swali kwangu ni gumu sana, siwezi kulijibu. Yeah.
Sawa. Snura, cha mwisho pia, tumekuona Snura wa majanga kwenye stage na sasa umeshaolewa, labda kwa wako ama kwa mume kutakuwa kuna shida yoyote?
Ile ni kazi tu, na nafikiri hata wakwe zangu wanajua kwamba mimi ile nafanya ni kazi, lakini nje na ile kazi mimi ni mwanamke mwingine tofauti kabisa na mazingira yangu mengine tofauti.
Cha mwisho kabisa, wanaosema kwamba Minhal ni mdogo wewe ni mkubwa, na kipi cha kuambia?
Hata Bwana Mtume alimuoa Bi Khadija akiwa mdogo na Bi Khadija ni mkubwa. Kwa hiyo hiyo haikuwa shida, na hata upande wa mume wangu wanaijua dini, ndio maana wala hilo kwao hawakuwahi kulifikiria.
Wewe una miaka mingapi na Minhal ana miaka?
Sijajisikia kuelezea hilo.
Ila sunna ya Bwana Mtume ipo, ya Bi Khadija na Bwana Mtume.
Ya, mimi sasa sijajisikia kuelezea. Siku nitalielezea hilo.
Ila wewe umemzidi au yeye amekuzidi?
Ya, nimemzidi.
Sawa, asante sana.